Yes bwana, mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Perfect Bongo TV na leo tumekutana na brother hapa, brother ambaye yeye historia yake ama matukio yake ya maisha ambayo ameyapitia ni mambo ambayo kidogo yanastaajabisha, yanatokea, lakini kwa namna ambayo yeye ambayo ameyapitia ni vitu ambavyo vinastaajabisha. Huyu jamaa yeye aliwahi kuwa muosha maiti, yani anaosha maiti zile, lakini pia ashafanya kazi mochwari na sasa hivi ni mlinzi na mchimba makaburi. Tuko naye hapa na tunazungumza naye. Kaka, habari yako?
Ah, safi.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Habari za hapa?
Ah, namshukuru Mungu. Ya.
Tumekuta umekaa maeneo ya makaburini pale, alafu una habari, yani umepumzika, ni kama vile umekaa kwenye kivuli. Mimi nikaomba bora tukae kwa pembeni kidogo. Haikuogopeshi?
Ah, sasa kwa sababu haiwezi kuniogopesha kwa sababu ni muda mrefu sana mambo hayo kwangu nimeyapitia. Kwa hiyo siwezi kuogopa. Ni kitu ambacho tuseme, yani nimaanisha kwamba ni kazi yangu.
Na uzoefu.
Na uzoefu na iko kitu.
Sawa, kabla hatujafika huko kwamba ulikuwaje ukawa unalinda makaburi, unakaa hapo na vitu kama hivyo, nataka kufahamu historia yako kwanza. Naitwa nani, mwenyeji wa wapi, na ilikuwa kuwa vipi mpaka ukaanza kuwa unaosha maiti na nini na nini, kwa sababu sio vitu vya kawaida.
Ah, mi kwa jina naitwa Shafii Mwenye Mvua na ni mkazi wa Morogoro. Ni mkazi wa Morogoro, ile kwa sasa nipo Dar es Salaam. Sasa hivi ndo naendesha maisha yangu, lakini changamoto ambayo nilikuwa naipitia mwanzo wa kazi nilikuwa naifanya, nilikuwa namsaidia marehemu babu uoshaji wa maiti. Uoshaji wa maiti.
Yani unamsaidia babu kuosha maiti. Babu yeye kazi yake ni kuosha maiti.
Babu yangu mimi kazi yake ilikuwa special hiyo kuosha maiti, yani yeye kazi yake ndio ilikuwa yani pale kijijini, yani yeye msiba wowote utapotokea, yeye ndio mtu ambaye alikuwa anaifanya ile kazi ya kuoshaji maiti. Kwa hiyo wakati anafanya ile kazi, mimi ndio nilikuwa ni mtu ambaye ni kama tuseme saidizi, yani msaidizi wa kazi ile. Bwana, kuna kitu kimepungua, ananiagiza.
Katika uoshaji wa maiti, kwa umri wako nikikuangalia na ulisema ulikuwa unafanya kazi na babu, nahisi labda ulikuwa unafanya labda ukiwa na umri mdogo labda, au ulikuwa umeanzia hivyo hivyo ukubwani?
Ah, ni kweli nimeanzia udogo sana, nikawa ni kipindi kama nilikuwa na miaka kama 15 hivi. Ndo nimeanza kuifanya hiyo kazi kipindi babu yangu msaidizi wake alivyokuwa ameenda mbali, kwa aka kila sehemu na anapoenda mimi ndo nipo nyuma namsaidia, hapa kuna kimepungua maji ya marashi, labda kaniletea upande wa sanda nusu.
Okay. Kila kazi inakuwaga na changamoto yake. Tukiachana na hizo kazi zingine ambazo kuja kuzifanya baadaye, hiyo ya kuosha maiti, kuliwahi kutokea changamoto yoyote ambayo wewe ukaishuhudia ambayo hautakaa uisahau?
Ah, changamoto zipo. Changamoto unajua hamna kazi ambayo inakosa changamoto. Changamoto zipo sana. Ila japokuwa wenyewe wahenga wanakuambia siri ya mwoshaji anajua yeye mwenyewe. Changamoto zipo sana. Nakumbuka kuna siku moja wakati wa shughuli inaendelea, babu alitoka. Wakati babu ametoka, akawa amenipa maelekezo. Umeona? Kunipa maelekezo jinsi ya kumuosha yule mtu. Basi mimi nikaanza na ile shughuli ya kumuosha yule mtu. Ghafla nikasikia maiti kama imeongea yani.
Umeongea
Nimefahamu yani imeguna yani, unajua
wakati unaendelea kumuosha.
kwanza nikatamaki, unajua. Baada ya babu kuja akaniambia, nikamuelekeza pale, nikamwambia bwana babu, mimi wakati naendelea na shughuli mbona maiti kama imeguna hivi, imetoa sauti umeona?
Bwana, hiyo sio kitu cha kawaida. Babu ulivyomwambia akasemaje?
Babu nilivyomuelekeza akaniambia, ah, mjukuu wangu kuna mambo mengi sana yatatokea, kwa hiyo unachobidi upige moyo konde na siri hii baki kuwa nayo. Umeona? Kwa hiyo usiogope. Akaniambia kuna dawa nichukue niogee na nyingine ambayo ya kujifukiza, mradi nisiwe nakumbuka lile tukio.
Yaani kutoa wenge.
Kutoa wenge. Na sio mara moja kwamba tukio hilo ndo nimelikutana nalo, kuna siku nyingine tunaenda kumuosha. Kwa hiyo nakumbuka hiyo siku hiyo mwanangu hiyo, kuna siku tulienda kijiji fulani hivyo wanakiita Dakawa. Hicho kijiji tulivyofika tukakuta pale mwanangu, tukaingia, tulivyoingia mule ndani kwanza tukaikuta ile maiti imejaa damu, unajua kijana kwamba alipigwa sana, alipigwa mwizi. Mwanangu, kila unachokifanya ni damu zinazidi kutiririka, na madaktari wamejitahidi sana, yani mpaka ni kipindi kile tunamaliza kumuosha nikiwa kila mchuzi, unajua.
Yaani sasa yani ule mchuzi siutamani, natapika kutokana na lile tukio ambalo nifanyaje niliona kutoka kwa jamaa alipigwa sana. Unajua alipigwa
Yaani mchuzi ndio unahisi kama damu
kama damu, yani alipigwa kwanza panga la kichwa. Si unajua maeneo ya hapa ya usoni, yani kwa kuko wazi, unajua kwenye shingo, sehemu kibao mwanangu, yani huwezi kumwangalia. Umeona? Baada ya hapo boli zetu mtaani ndio kila nkila mwanangu mchuzi naona kama damu mpaka nikashindwa kula. Babu na yeye akanipa tena dawa vile vile nikatumia dawa za kienyeji za kuoga na kujifusha.
za kienyeji sasa hivi.
Wakati tumekaa na babu ndo akaanza kunipa story. Yeye jinsi yani yeye mwenyewe kumbe ile shughuli yenyewe amelisi kutoka kwa baba yake. Babu amelisi ile shughuli kutoka kwa nani? Kwa baba yake. Kwamba baba yake ndo alikuwa mtu ambaye ni wa kuosha maiti, unajua alikuwa imamu msikitini, yani baba yake alikuwa na majukumu mengi, yani alikuwa kama mganga wa kienyeji. Kwa hiyo shughuli hizo nyingi alikuwa anazifanya baba yake. Kwa hiyo hizo shughuli yule babu kalisi kutoka kwa nani? Kwa baba yake ambaye mimi babangu mkubwa. Akaanza kunihadisia kwamba kuna siku moja alienda kuosha maiti. Walivyoenda kuosha maiti, wakati wanamuosha yule maiti, lakini ile maiti ikawa imemng'ang'ania babu, unajua imemng'ang'ania ni kwamba kanzu yake imeishika, na amemshikilia yeye, kashikilia kanzu, unajua.
Kashikilia. Bwana.
Sasa katika kushikilia kanzu babu ndo ile namna gani vipi kupiga kuwaita wenzake ambao waliokuwa pale nje waje, umeona, kwa madai kwamba yule maiti yani kama kuna kitu ambacho anakidai, umeona, yani kwamba wale katika uoshaji wao kuna vitu walivichukua vya ule marehemu, unajua. Kwa kwenye mambo ya kishirikina.
Mambo ya kishirikina huwa inatokea hiyo.
Mambo hayo yapo sana mwanangu.
Sasa ukivichukua unavipeleka wapi au nani ambaye anakuagiza?
Awali si wanakuwa wanaagizwa mwanangu, hivyo vitu vingi vinatokea vinafanyika kwenye mambo ya kafara. Kuna mambo mengi mwanangu, sio hivi hivi, si unajua binadamu akishapotea yanatokea mambo mengi sana.
Kwa hiyo inakuwa kama biashara, yani unalipwa au inakuwaje?
Hela nyingi sana mwanangu, hela nyingi sana. Ukibahatika kumpata marehemu mwanangu, kamkata kucha, sijui mwanangu kachukua maji yake yale.
Maji ya kuoshea
Maji yake yale mwanangu, yale maji wanatumia sana watu kuwafanya fanya mambo yao nuksi nuksi, sijui mambo ya nini sana tu, yani ndio anasababisha hadi ajali yale maji.
maji ya maiti.
Anasababisha hadi ajali. Yaani mtu anachukua anapeleka kwa mtaalamu, mtaalamu anafanya mambo yake nini, anaenda kutoa kafara watu.
Mara nyingi watu waga wanaagiza vitu gani na vitu gani tukitoa hizo kucha na maji ya maiti?
Yaani kwa kutumia marehemu wanatumia hata sanda.
Kwa marehemu.
Sanda ile wakati wanamshona shona ile namna gani kimebaki wanatumia kile kitu chake.
Wewe ushaipata hiyo tenda, labda ukaambiwa bwana niletee kitu fulani
Umeona? Nimepata ile mwanangu. Hiyo tenda mimi nishakupata.
na ukapiga hela vizuri?
Sana tu mwanangu, sio mara moja wala sio mara mbili.
Na ni mtu wa kawaida au anakuwa huyu mganga wa kienyeji ndio anakuagiza au mchawi mwenyewe au
Yaani inakuwa special, anakuja mtu katika wale wale ambao walikuwa katika ule msiba, ni mtu anakuja ni kwamba bwana, mimi nahitaji kitu fulani bwana, kuna 500,000 hapa.
yaani nipatie labda kucha tu?
Anakuambia labda nipatie kucha au kama vipi nichukulie nywele, si unajua uzi, au maji yale nini, umeona.
Kwa unamlegea unampa, unachukua 500,000 yako.
Kwa muda mwingine anakuambia nichukulie hata nywele zake za sehemu za siri, si unajua. Kwa hiyo unachukua unampa fresh yani, lakini wakati unapochukua uchukue kiujanja, ni watu wasikuone, kutoka na watu wakikuona watakuletea noma, watakuletea noma. Kwa hiyo babu baada ya kuchukua ile kanzu ile akawaita watu, walivyoita watu wale wa nje walivyoingia pale wakaja nini, wakaongea ongea naye nini, kuongea na maiti, wakafanya fanya mambo yao kimilamila, maiti ndio amefanyaje, imemwachia.
Yaani bila kusoma soma hivyo nini, kwa kang'ang'aniwa vibaya.
Kang'ang'ania, yani wamefanya mambo ya kimilamila, alikuwa ng'ang'aniwa yani mwanangu maiti.
Yaani yenyewe imeachia.
Maiti imekaza kila ukivuta haitoi.
Bwana.
Na siku nyingine tukaenda mtaa mmoja huo unaitwa nili huku wapi huku Manahisi maeneo ya Dakar, lakini kijiji cha ndani ndani. Tulienda tumkuta jamaa amefariki, lakini yule mshikaji baada ya kufariki, yani inaonekana alikuwa na matatizo yeye na mkewe. Umeona, alikuwa na matatizo yeye na mkewe, kwamba mke wake alikuwa anamnyima mazingira,
Anamnyima mazingira ya nyumba.
alikuwa anamnyima nyumba. Kwa hiyo yule jamaa kutoka uoshaji alikuwa hata mazingira yapo juu yani, kwamba amesimama, si unajua
Yaani sehemu zake za siri.
siri zimesimama ni kama yuko hai. Umeona?
Hii nayo ni ushirikina au hiyo mambo tu ya kisayansi?
Maana hisi haya mambo ya kisayansi haya.
Ushirikina hiyo haipo hiyo.
Huenda ikawa kwenye ushirikina au mambo ya kisayansi kutoka na jamaa pale nini, au tunamshikaji tuna namna gani, au sio?
Ndo ngoma yake ikawa ipo juu, wakati huko apumui wala nini mwanangu. Mimi mwenyewe nilistaajabu, lakini babu akanituliza akaniambia hii shida ipo. Umeona, kwa akatoka akaenda kuongea na wana ndugu kwamba mwanamke wake anabidi aje yani.
Mke wake.
Aje namna gani namna gani.
Acha wala.
Sasa mimi sinakwambia. Kwa hiyo bwana
Vile vile mtu amefariki. Kwa sasa haya mtu akija hapo manake inarudi.
sasa mimi sijajua kilichoendelea ndani, lakini kwamba mwanamke lakini aliingia mule ndani akabaki na nilio na mumewe marehemu.
Hii inaweza ikawa
Badala ya muda hapa tumekaa masaa mawili tukarudi tena ndani tukamkuta mshikaji yupo fresh nini, tukaendelea na kazi yetu tukamaliza, sisi tukawa tumeondoka.
kaendelea na bwana.
Kwa kwenye masuala yapo hayo yapo sana mwanangu.
Vitu hivyo vinatokea na vipo katika jamii.
Yaani hivyo vitu vipo katika jamii yapo sana.
Na mtu anaweza asiamini, unajua.
Watu hawaamini uwezo. Mimi mwenyewe nilikuwa siamini, lakini mpaka nilivyoshuhudia kwa macho yangu nikasema kweli.
Mambo ya Kiswahili yani.
Yapo sana mambo ya Kiswahili. Ila sometimes mwingine anakuwa sio mambo ya Kiswahili. Mwingine anakufa tu na kinyongo chake, umeona? Mtu akifa na kinyongo lazima lile jambo lazima litakuwepo. Yeah.
Nimewahi kusikia sikia story kwamba kuna watu wengine anakufa lakini anatoka machozi, sijui anatoka damu, sijui anatoka jasho. Hii inawezekana ama ni story tu za mtaani zinazungumzwa?
Hiyo ipo, mtu anakufa huko anatoka machozi. Yaani anakufa labda kama kaonewa hivyo. Kafanyiwa jambo ambalo mwenyewe hajalizika nalo. Umeona? Kuna wengine unajua Mwenyezi Mungu amewapa karama, au sio? Kwa hiyo anajua anakufa lakini anakufa kwa mkono wa mtu. Sio kwa Mungu kupenda, unajua? Wengine labda ile anatoka jasho jua, au sio? Hapo unaweza kwa ushirikina.
Kwa kabisa maiti inaweza kawa mtu amekufa kabisa na madaktari kila mtu amethibitisha kwamba mtu amekufa lakini jasho linamtoka.
Mwingine anakuwa amekufa tu kwa mazingira, kwa macho ya kawaida hivi ukimwangalia unamwona amekufa, lakini kama mtu amejaliwa macho yake anajua kabisa huu mchezo.
Sawa, sasa ulitoka toka vipi katika hiyo kazi ya kuosha maiti na safari yako ya kuingia monchwari sasa na kufanya kazi kama mhudumu wa monchwari
Badala hapo tuendelee na hiyo shughuli, au sio? Kuna mshikaji wangu ambaye anafanya kazi wapi? Hospitali. Akaja akawa ameniambia bwana, da, pale ofisini kwetu pale kuna mtu anahitajika awe mlinzi wa mochwari. Umeona? Na wewe katika vipengele vyako ni muoshaji, basi hilo jambo unaweza ukalienda. Nikamwambia da, mwanangu mimi kulienda na naliweza hilo. Umeona? Akaniambia basi Jumatatu utabidi ufike pale hospitalini. Kwa hiyo mimi kweli Jumatatu nikafika hadi hospitalini. Nilipofika nikapewa maelekezo, nikapewa pale karatasi, nikasaini. Badala ya kusaini nikaambia wiki ijayo, huko huko Morogoro.
huko huko Morogoro?
Baada ya kusaini nikaambia wiki ijayo utabidi uanze nini? Uanze kazi. Nikapewa na uniform pale. Kwa hiyo baada ya wiki ijayo mimi nikawa nimeanza kwenda kuanza kufanya kazi.
Ukawa upo kama msimamizi pale, yaani unaangalia maiti zinazoingia
Hii imeingia hii, yani hii unatoa, hii yani hivyo yani unapokea na kutoa. Unazisimamia, kuziandaa, kuzifanyia usafi.
kisha maiti zile ziko sawa.
Ziko sawa. Na kuandika tu majina yao, bwana hii imefanya hivi, imepatikana ajali labda hivi.
Ziko story kwamba kuna mambo ya kishirikina mengi yanaendelea huko, ni kweli? Na je, yashawahi kukukuta na kama mkukuta ni yapi?
Mambo hayo yapo. Mambo hayo yapo mengi sana. Sometimes unaweza ukaona hisi labda umetulia zako hivi ukahisi kama mtu anatembea yani. Yaani upo zako tu umestay hivi umesinzia, unajua ukahisi kama mtu anatembea. Ukistuka hivi huoni chochote. Unaenda unakagua draw, sometimes unakagua draw ukitaka kuifunga haifungi. Kila ukifungua unafungua, lakini kila ukirudisha afanyaje? Haingii ndani. Kwa hiyo unatulia, baadaye mwenyewe ukienda ukigusa tayari imefanya imeenda. Masuala mochwari kuna mambo mengi mwanangu.
Sasa kwa vitimbu ambavyo unanadisia na mauzauza ambayo yanatokea huko, ni kwamba unawezaje kuenda hivyo? Unakuwa upo kawaida ama kuna dawa labda za kishirikina ambazo unazitumia sasa ambazo zinakupa ujasiri, ama ni wewe mwenyewe tu ni hauogopi hivyo vitu kabisa?
Nature kwamba vipi, unajua mazingira kwamba mimi nilikuwa siviandafii hivyo vitu, yani siviogopi. Lakini hivyo kwa situation ya pale nikaona na wale wafanyakazi wenzangu ambao tunabadilishana shift wanatumia vile vilevi na kunishauri. Mwisho wa siku nikaanza kunywa, unajua na kunywa mitungi Navuta bangi kwa wingi, mradi ile nijitie ganzi, hata hivyo vitu nikiviona nivione vya kawaida. Umeona?
Kwa unavuta na bangi kabisa na pombe. Pombe za aina gani?
Pombe. Mwanangu kuna pombe kali, si unajua konyagi, valu, double kiki, yani mchanganyo, mradi tu kichwa kiwe kina vibe, unaenda kama kazi yako wenyewe unavyofanya. Sababu sasa mta mmoja kuna maiti zinakaa sana mule ndani, zinanuka. Kwa hiyo mwanangu, lazima kutaka kujitia ganzi kwenye vitu kama hivyo.
Sasa na ukiwa upo katika hivyo vitu na ukiwa upo kawaida unakuwa ujasiri unaongezeka, na ni kweli ukiwa kwenye hivyo vitu hauogopi kitu chochote.
Ukiwa kwenye hivyo vitu uogopi kitu, uogopi kitu chochote. Unaweza katokea jambo hapo mwanangu, namna gani upo njui, wasikia labda upo zako umetulia hivi kwenye moja na mbili, unashangaa tu maji yanamwagika chooni, hamna mtu anawafungua.
Maji yani kwa kimejifungua
Kwa kimejifungua yenyewe. Kwa jinsi ushajitia ganzi mwanangu, unanyanyuka unaenda unaangalia na unaanza kutoa namba. Mimi siogopi. Nyie njoeni tu, namba kibao natoa.
na huo kichwa kiko hai.
Yaani hapo muda huo upo ganzi uko njui yani. Tunatumia kwa leo njui, leo njui mwanangu.
Kwa sasa ni matukio gani ambayo ulikuwa ukiyafanya ambayo kipindi upo huko?
Tayari matukio ambayo nilokutana nayo, matukio kipindi ambayo nilokutana nayo, unajua ni matukio makubwa sana. Kwa sometime moja unajua maiti inakuja ya moto yani, mafu unakuta mda piskali nini mwanangu, shepu ya kwenda.
Bwana.
Basi naingiwa na tamaa mwanangu.
Yaani zikawa zimeitwa, kwani zinakuwa zinavalishwa nguo ama zinakuwa zinafunikwa na mashuka au zinafunikwa na kitu gani?
Ya zile zikija zinakuwa yani kama ndo kama tayari kashatoka kama labda ndo ameshafariki, hizi unakuwa tu wamefunikwa mashuka na nguo zao wengine walizokuwa nazo ndani wanabaki nazo ni kama taiti nini namna gani, unajua.
Kwa wewe unajua kabisa huyu mwanamke, huyu wa kiume, au huwa unazifunua kukagua.
Sisi lazima upanganyue. Sisi tunapanganyua tuangalie. Alafu wenyewe wanakuwa kabisa wanakuambia bwana huyo namna gani. Mule siku kunakuwa na wadada ambao wanaotoa kule wanaoleta mpaka pale ndo wanapokea wanaingiza ndani. Kwa hiyo wenyewe wanakuambia yani. Sasa mbe mmoja unakuta mwanangu piskali imekuja afu bado ya moto ndo kwanza imetoka kupoteza uhai. Sio.
Yaani bado mwili wa moto.
Mwili wa moto mwanangu, sisi tunapita nao.
Bwana.
Tunalala unaona.
Unapita nao hivyo ukiwa upo huko sasa umeshakula bangi zako.
Na hapo yani hapo po vibe yani unavyokuwa njui. Unajua ukiwa njui ndo unapita nao.
Unasikia kabisa ladha kabisa.
Kwani usisikie ladha mwili wa moto mwanangu na mtoto anashawishi. Unapinduka naye tu.
Bwana.
Yeah.
Ni vitu gani sasa vingine vyawahi kutokea hapo ama
Hapo muda mwingine mwanangu, kama uko ndo kama muda ya mchana mchana huwezi ukawa njui. Unajua umati mizunguko ya watu unakuwa mingi. Kwa hiyo huwezi kuwa njui. Yaani night ndo mambo mengi yanatokea. Muda mwingine unaweza ukawa umetulia zako hivi ukaona kabisa yani hawa wamenyanyuka ni unajua ni unaona kabisa mtu anatembea hivi unajua.
yaani maiti zimenyanyuka?
Ukiwa yani wanatembea yani mtu anatoka hapa anaenda labda sehemu nyingine anachukua kitu anarudi.
Wanakufuata au yaani wapiga misele.
Yani kama unaitwa oa watakukalila hadi jina bwana. Njoo, unasikia kabisa unaitwa oa njoo.
Yaani fulani njoo.
Fulani njoo. Ukiona kama hujasikia vizuri, we njoo.
Kwa hiyo ni matukio ya kawaida kabisa.
Matukio ya kawaida sana. Hayo matukio ya kawaida sana. Sasa ukienda kumuelekeza mtu kuu anakwambia hizo bangi zako hizo, unajua mbona hamna mambo kama hayo? Umeona?
Mbona mimi sioni?
Mbona mimi sioni? Sasa kuna siku moja yeye mwanangu, wadada ambao wanafagia fagia mule ndani, wanafagia fagia wanafanya kazi wenzetu, wanafagia kwenye vyumba vya maiti. Sema kuna mmoja mimi nilikuwa namuelewa. Nilikuwa namuelewa. Sasa unajua siku mimi nikaomba mali, nikaomba mzigo hapo, niko official, ni sijanywa wala nini. Sehemu ya namna gani hamna, tukaamua tu tutumie mule mule katika vitanda vya nini. Tukatoa maiti moja kwenda sehemu nyingine, tukalala katika kitanda cha maiti.